Na sasa kupitia waandishi wa habari nataka niwaambie, hata siku mkiona nimepotea ni polisi tu. Sitembei na mke wa mtu, sinywi pombe, ni kijana tu wa church boy. Nafanya kazi zangu za harakati kuhakikisha nchi yangu inakuwa huru, haki. Ninaipigania nchi yangu, ninaipenda nchi yangu, hivyo tu. Kwa mimi shida yangu ni ufisadi, shida yangu ni kuona haki haitendeki kwa wananchi wenzangu, hiyo ndio shida. Kwa hiyo hata siku mkiniona masaa mangapi sipo, polisi tu. Hakuna mtu mwingine mimi anaweza kunizuru tofauti na hao. Kwa hiyo tukiangalia swala la hii kuhusu watu kutekwa, na sio Soka tu anaongea. Tarehe 20 Julai 2024 Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, yani THBUB, ilibaini ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na polisi dhidi ya raia wanaokamatwa na kushikiliwa katika mahabusu za jeshi hilo. Uchunguzi ulibaini vitendo vya wananchi kupigwa, kufanyiwa ukatili, mateso na kuwasababishia majeraha. Sasa umemkamata mtu unaenda kumpiga, unatoa adhabu. Unamtocha mtu, unatoa adhabu. Sasa wewe unatoa adhabu kama nani? Kwa sababu tunajua watu ambao muhimili ambao uliopewa hiyo haki ya kuhukumu baada ya kumsikiliza mtuhumiwa na kupata haki yake ya kutetewa ni mahakama. Sasa polisi wanakukamata, wao ndo wanakuwa mahakama, wao ndo wanakuwa watesaji, wao ndo wanakuwa na kuumiza. Kwa hiyo hiyo ni ndani ya utekaji, ndani ya utekaji. Lakini ndugu zangu, naongea haya kwa masikitiko makubwa sana.
Habari gani mwana KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema ameweza kuweka video ya mwisho kabisa ambapo Deus Soka aliweza kupotea baada ya hiyo interview ambayo aliweza kufanya na waandishi wa habari. Watu wengi sana wameweza kutoa maoni katika sehemu ya comment section ambapo GODBLESS Lema ameweza kuiweka katika mtandao wa Twitter. Nataka nikusomee kile ambacho GODBLESS Lema aliweza kuandika na kuambatanisha na hiyo video. Alianza kuandika hivi: siku mkiona nimepotea, siku mkiona nimepotea sionekane, mjue nimetekwa na polisi tu. Kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kunidhuru tofauti na hawa polisi. Maneno ya mwenyekiti wa Bavicha Temeke Deusdedith Soka siku chache kabla ya kutekwa, akaweka hashtag #FreeDeusSoka. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza namuona hata Free Face anasema polisi tuliwatahadharisha kuwa kadri mnavyokaa kimya na hizi tekateka mnawajengea wananchi chuki dhidi yenu. Mlishawahi kufikiri hii chuki ikizidi nini kinatokea? Hawa watu watatulizwa na nani kama wakilipuka? Badili namna ya kuenenda na vizazi vipya, msikariri njia moja. Emmanuel Edward anasema baada ya kauli yake alifaa sana apewe ulinzi ili jeshi la polisi lisiingie lawama kama ilivyo leo, maana katika mazingira hayo mtu yeyote anaweza kujipenyeza kwa mwanya huo akadhuru kisha akasingizia polisi. Logic anasema sasa mnasubiri nini kutuongoza tukamfuatilie kwenye vituo vya polisi? Maana haya mambo Mbowe alishindwa kuitisha maandamano, anatoka yeye na binti yake. Otenga anasema Mwesh consistent lamenting, venting and agitating does not reflect the change. Mwingine Gumbo anasema da, nakumbuka hii siku na mimi ndio nilisoma dua ya kufungua hicho kikao. King Asenga anasema serikali ya CCM du. Mwera Rairo anasema Walikamatwa watekaji wa Tarimo ambao walijitambulisha kama polisi, sasa wapo nje kwa dhamana. Watu hawa niliamini wapo ndio wawe chain ya kujua wasiojulikana wao kuokota watu na kuua kwa mvuli wa polisi. Kiudi anasema hatuwezi amini kwamba moja kwa moja kama polisi au wenzetu wapo hivi, lakini kwa kauli yake inawezekana hata polisi hawahusiki kwa maneno. Amejaribu kuwa afungua maadui zake wengine kwa kisiasa, hususan wa ndani ya chama chake wenyewe. Jinsi jina la polisi imefanywa kificho kwa watekaji kwa kauli za Soka. Bure Salm anasema video na maneno haviendani, maana yake vimeunganishwa unganishwa. Info Patriotic anasema swali ni je, tumefanya kazi kama jamii pale ambapo mmoja wetu amenyakuliwa? Tungekuwa kama kuku kulia ile pale mwewe anaponyakua vifaranga. Amsingi anasema kwa hiyo kinachodhuru watu ni polisi au? Kadogo anasema hapo polisi CCM njoo huku, kuna wajumbe wenu kutoka kwa Deus Soka, alafu bado mnaendelea kuwateka watu. Kasim anasema Mungu awe naye popote alipo. Andrew Skana anasema sauti na mapigo ya mdomo haviendani. Why? Hapo anasema hii kazi ya laana sana, haifai au kupeleka ndugu yako kwenye lawama kama hii. Eket anasema aliandika pia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Adulio anasema halafu nyie mnampa polisi ukurugenzi ya hamasa ya chama chake, mna nia njema na hiki chama kweli? Mr. Yusuf anasema Chadema mnajidanganya wenyewe, baada ya uchaguzi wenu kuisha mmeshaanza kutekana. Ibrahim anasema so painful. Mimo anasema sasa ni bora tukapasue chungu tu, waliohusika wafe bwana, kwani kuna shida gani? Na wao familia zionje angalau maumivu kidogo ya familia ya Soka anayoipitia. Pakawa anasema unaumiza sana na inauma sana. Mwenyezi Mungu awape adhabu ya milele waliofanya hivi kwa Soka. Godson anasema polisi malpractice is lampati. Tony Gareth anasema mdomo wake na maneno yake vinaonyesha sio maneno yake aliyoongea, vinapishana pakubwa sana. Mliotengeneza hivi vitu vya ajabu. Twa Kibaya anasema waliojiteka unajiteka mapema kabla ya kutekwa. Abdul Said anasema nimekuambia kitu rafiki yetu Kasongo, yeye ushajitabiria kutafuta shimo ujifiche kama Kasongo, halafu uzime simu watangaze umetekwa kama kawaida yenu, ili tu system itashinda kwa kishindo. Nimtag GODBLESS Lema. Mwingine The Untold anasema kila mtafuta janga kulia na ndugu zake, waliompa kichwa kidogo wametulia pembeni kimya, familia ya dogo inapata tabu. Somsi anasema ni jambo la kusikitisha sana na serikali imekaa kimya juu ya swala hili. Tanzania ni nchi ambayo hawana machafuko. Tanzania ni nchi isiyokuwa na ugaidi. Tanzania ni nchi isiyokuwa na magenge ya uhalifu. Tunaachaje kuamini maneno ya Soka na jeshi hilo hilo analalamika halina majibu. Joel Msuya anasema amna namna, hawa jeshi la polisi wanaweza hawahusiki na utekaji wa Soka kwa sababu kila kitu kipo wazi kwamba polisi wanahusika kwa 100% chini ya utawala wa huyu Samia.
Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika posti ya GODBLESS LEMA. Na hii ni KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na hapa Twitter na YouTube kama KOA TV. Jina langu ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.